Hello, karibuni tena katika channel yangu ya Cooking with Tina, na leo nakwenda kutengeneza kinywaji cha parachichi. Kinywaji kizito kwa kutumia parachichi. Nitakuwa na parachichi yenyewe, nitakuwa na tango, nitakuwa na majani ya minti, nina apple la kijani na asali. Kinywaji hiki ni kizuri kwa diet na hata kwa mtu pia ambaye hafanyi diet. Na kwanza nitaanza kwa kuweka chumbani kwangu. Anza na hapa nimeanza na tango kwa sababu tango ndo lenye maji maji, inasaidia mchanganyiko wako kusagika vizuri. Sio lazima kutengeneza nyingi, unaweza kutengeneza kidogo. Hapa nimeweka nyingi kwa sababu watumiaji ni wengi pia. Kwa itategemea kiwango chako, unahitaji cha watu wangapi na vipimo vyako utaweka vichache. Nitaweka maji kidogo kwa ajili ya kusaidia mchanganyiko wangu uanze kusagika. Sitaweka maji mengi kwa sababu tango tayari lina maji, na hapa tunahitaji kinywaji chetu kiwe kizito. Kwa nitaweka maji kidogo, nitajaribu kuzungusha. Hapo baada ya mchanganyiko wangu kuanza kuzunguka, sasa nitakwenda kuweka asali. Naona moshi unapita. Mpaka hapo mchanganyiko wangu uko tayari. Kinywaji hiki ni kizuri kwa sababu ya detoxification, inaondoa sumu mwilini. Kwa hiyo kama unafanya diet, hufanyi diet, nimeshasema kinywaji hiki kinafaa mtu aina yoyote ile, na very refreshing, kinaburudisha. Unaweza ukajitengenezea mwenyewe nyumbani kwako. Vitu vya kutumia ni vichache na virahisi kupatikana. Basi kufikia hapo, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kama wewe ni mgeni, kutana notification ili uendelee kupata video mpya zitakazoendelea kuja, na kulike, share, put a comment below. Asanteni, next time.